Bado tuko Tanzania, lakini sasa tunaangazia nje ya jiji la Dar es Salaam. Twende Iringa.
Bwana, Iringa kuna taarifa ambayo ni ya kusikitisha na si taarifa nzuri sana, lakini inabidi umma ujue. Huko Iringa bwana, mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Arnold Mlay maarufu Bonge anashikiliwa na jeshi la polisi wa mkoa wa Iringa kwa tuhuma za kuwadanganya na kuwalawiti watoto 24 wa mtaa wa Semtema A kata ya Kihesa. Kutokana na tukio hilo, baadhi ya wazazi wa watoto hao wamejitokeza na kuiomba serikali kuwasaidia ili sheria ichukue mkondo wake. Joseph Mpangala anatueleza zaidi.
Nimeumia, yani imepitiliza, na maumivu makali yaliyopitiliza, yani maumivu yangu sijui ni yashare kwa nani, yani.
Katika mkutano wa hadhara mtaa wa Semtema, baadhi ya kina mama wakilia baada ya watoto wao kupimwa na daktari na kuonekana wameingiliwa kinyume na maumbile. Maelezo ya kina mama hao wanasema watoto wao kwa wakati tofauti kuanzia mwaka 2017 wamekuwa wakienda katika kibanda cha video game ambacho kinamilikiwa na Arnold Mlay ambaye anatuhumiwa kuwafanyia vitendo hivyo nyumbani kwake umbali kidogo na kibanda chake cha video game.
Walikuwa wanaenda hapo library kuingiza vipande, lakini wao tukio wakati na wahoji wamesema kwamba wao wanafanyiwa nyumbani wakienda kucheza game, wanatoka pale wanaenda, mimi wananiaga wanapeleka flash kwa Bigi kwenda kuingiza movie hivyo vipande, lakini wao wakifika pale wanaenda huko nyumbani kwake huyo Bigi ambaye ni Arnold Mlay, kwa huku tunatumia jina la Bigi. Wakifika huko wanapocheza ile game ndio mambo mengine yote yanaendelea. Kwa hiyo huo ulawiti unafanyika nyumbani kwa huyo Arnold Mlay, sio pale library. Pale library ni sehemu tu, wewe unajua mtoto kaenda library, kumbe mtoto yuko nyumbani kwa Bigi.
Ni mwanangu alieleza kila kitu, akasema ni kweli tulikuwa tunafanyiwa, na hiki kitendo alianza mwaka 2017 wakati yupo darasa la 4. Nimwambia mwanangu, kwa nini ulikuwa uongee? Akasema mama, nilikuwa naogopa kwa sababu Bigi alikuwa anatutishia, amesema yeye atatuua na tukisema tukienda wote jela atatunyonga huko huko. Nikamwambia sawa mwanangu. Kwa hiyo kule akawa ameeleza na akawataja.